Washiriki wa kanisa la Mungu na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Wako wale wanaopenda kusalimiwa mara ya pili kwa utafiti wa Dr. Mugisha.
And people who would like to respond to the second time greetings as research by Dr. Mugisha says.
Hivyo basi tuwatendee pia haki yao.
So allow us to do justice to them.
Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha kusimama mbele yenu.
I'm full of joy to stand before you.
And for sure it has been a while.
Na kwa kweli imekuwa muda mrefu.
Lakini rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi.
But those mercies are new day by day every morning.
Na hivyo leo ameruhusu tuwe pamoja tuzungumze maneno ya uzima.
And therefore, God today has allowed us to meet again and speak some of the words from His book.
Ikiwa ni siku maalum kwa ajili ya wana wa kike,
Being a special day that has been dedicated for women in church,
ninatamani nishiriki pamoja nanyi kutambua umuhimu wa wanawake duniani.
I am happy and I wish to share with you as we know the importance and participate in making women important in the world.
Natamani niwaambie, it is not just okay to be a woman,
Nataka niwaambie si tu sawa kubakia kuwa mwanamke, sorry,
but it is necessary.
lakini ni muhimu kuwa wanawake.
Mungu hakuwaweka tu kwa bahati bahati,
God didn't just make them by chance.
alifanya hivyo kwa kusudi.
He did this by a purpose.
Na kwa kweli mnaweka ladha kwenye maisha ya mwanadamu.
And for sure, women, you are putting a flavor to the human life, to human life.
Elda, nina uhakika
Elder, I am so sure
kama dunia hii isingekuwa na wanawake,
if the world was without women,
inawezekana hata kaua hapa kanisani.
probably even this particular flower in the pulpit of the church would not be there.
The world would have been too physical.
Kwa kweli dunia tungekuwa tu wanaume, tungekuwa hivi tulivyo.
Too physical, too mechanical.
Yaani tumekaa kama chuma, tumeganda, hatuimbiki.
Lakini kwa sababu ya akina mama,
But because of women mothers,
kuna namna ulimwengu umekuwa na vitu fulani vizuri,
there is a way that the world is filled with some few good things.
na ninatamani muelewe ninyi ni watu wa muhimu.
And I want to make clear that you understand you women are so important.
Na kwa sababu hiyo nilipofikiri tutajifunza nini leo,
And when I was approaching to think on what will be learned today,
kuna mtu ameangalia hapa amesoma,
there's someone now looking at the PowerPoint over there and praying.
sasa anasema hapa na wanawake nini na nini.
And he's saying there that I go, what shall they do between women and we?
Ndiyo, mimi natamani tujifunze kukazana kuwa watu bora zaidi,
I want to concentrate and we learn striving to be a better person.
lakini masomo haya tutajifunza kutoka kwa wanawake.
But those particular lessons will grow them from women.
Yaani nisikilize vizuri, kuna namna nimesema kwa kina mama mnafanya dunia inakuwa nzuri,
Listen to me carefully. There is a way of saying women are making the world look better.
lakini kuna namna mkifanya itakuwa bora zaidi ya ilivyo leo.
But there is a way that we can do and to make it can be better today.
Kuna namna mkifanya maisha yakanoga zaidi ya yalivyo leo.
There is a way if you do it today, life is so pleasurable.
Na kwa sababu hiyo nimechagua wahusika wachache kwenye Biblia
And in that particular sense, I have chosen few characters in the Bible,
ambao kwao tutajifunza namna ya kuwa mtu bora zaidi.
of which from them we learn how to become a better person.
Biblia imejaa wahusika wengi,
The Bible is full of a number of characters, but I have chosen few out of many.
lakini mimi nimechagua wachache, na hivyo kwa sababu ni siku ya wanawake,
And today, because it's a special day dedicated for women,
nitazungumza kwa watu wote,
I will speak to the entire congregation,
lakini niwie radhi kama nitakaza sana misumari kwa wanawake.
but bear with me if I will hammer down the nail more in women than in men.
Katika Biblia kuna mhusika mmoja anaitwa Abigaili.
In the Bible, there is one character known Abigail.
Abigaili huyu mtu natamani tuone Biblia inavyomtaja.
I want you to go with me to see how the Bible mentions about her.
Fungu la tatu la kitabu cha Wafalme Samuel wa kwanza sura ya 25 linasema,
In the first book of Samuel, chapter 25, verse 3 says,
jina la mtu huyo aliitwa Nabali
the name of that man was Nabal,
na jina la mkewe aliitwa Abigaili.
and the name of his wife, Abigail,
Naye huyo mwanamke
and she was a woman,
alikuwa mwenye akili njema.
Bwana mwenye akili njema.
Leave alone the beautiful appearance with a good understanding.
Sehemu inayofuata, yule mwanamume alikuwa hana adabu,
The next part of the verse, but the man was harsh
tena muovu katika kuenenda kwake.
and evil in his doings.
Naomba kipengele cha pili niache niendelee kusoma.
And allow me to continue reading the second verse in the second part.
Siku nikielewa nitakuja kukufundisheni.
And the day when I got full understanding, I will come and teach you too
Inawezekanaje mwanamke mwenye akili njema
how possible it is for a woman with good understanding
anaweza kuolewa na mwanaume asiye na adabu,
can get married with a man with harsh doing,
muovu katika kuenenda kwake?
evil man in his ways of going?
Lakini leo nataka uelewe, huyu alikuwa ni Abigaili, mke wa Nabali.
But today I just want you to concentrate on Abigail, the wife of Nabal.
Nabali pamoja na kwamba alikuwa mtu muovu katika kuenenda kwake,
Although Nabal was an evil man in his doing,
mwamba alikuwa ni tajiri, alikuwa ni tajiri, alikuwa anao mpunga wa kutosha, na ndipo maisha yalikuwa vizuri kwa upande wa pesa.
the man was rich. The man was rich. He had a lot of money. And therefore life was so nice in his home financially.
Akili njema ya huyu mama inaonekana kwenye tukio moja.
The good understanding of this lady is being revealed in one activity, one event.
Biblia inanieleza wakati mmoja Daudi alipokuwa, nafikiri ni wakati wa vita, wakati wanapambana na Sauli.
You know, it was this moment when David was fighting against Saul.
Huyu ni mfalme, ametawaza kuwa mfalme. Kwa alikuwa na watu wengi, alikuwa na askari na jeshi.
David has got the military, has got an army.
Jeshi lake likawa linalinda mahala fulani, na hapa mahala na Nabali alikuwepo.
And the gods of the army were patrolling somewhere, and the place that they were patrolling, it was among the people living there was Nabal.
Nabali vitu vyake vililindwa na watu wa Daudi.
And Nabal, his possessions were guarded by the soldiers from King David.
Kwa hiyo Daudi akajua kwamba hao watu watakuwa, mtu atakuwa ameona wema wetu.
And David perceived that these people have seen his goodness.
Kwa hiyo wakati wa uhitaji akatuma watu wamwendee Nabali
And in the time of need,
na wamuombe kamsaada kadogo.
David sent people to Nabal to ask for assistance.
Jamaa huyu asiye na adabu,
This man who is not, who was harsh doing,
mwovu katika kuenenda kwake,
the evil man in his ways of going,
akawaambia watumishi wa Daudi mfalme,
he told the servants to King David,
kwani Daudi ni nani na mwana wa Yese ni nani?
who is David? And the son of Jesse, who is he?
Kwamba siku hizi kuna watumwa wengi tu wanaweza kutoroka wa bwana zao wamesingizia.
And we have nowadays many servants who can go away from their feet without a notice, and he took them away without something.
Akawatimua na hakuwapa chochote. Zingatia, huyu mama alikuwa ni mama mwenye akili njema.
Just remember and consider that Abigail was a woman of good understanding.
Daudi alipopewa hii taarifa,
When David received this particular information,
sina hakika kwa wakati huu kama yeye alikuwa na akili njema.
I do not know that at this particular moment David was of good understanding.
Mtu wa baba akanyanyuka akamwambia kila mtu weka upanga wake.
And David stood, said, everyone hold his sword.
Watu 400 kwenda kumpiga Nabali na watu 200 wa kubeba mizigo
400 men going to fight Nabal. And 400 people just are to go and fight Nabal.
kwenda kumpiga Nabali. Akili njema,
Good understanding.
ili ni akili njema usio njema sana.
It is good understanding, best understanding, or better understanding.
Sasa nataka unisikilize kitu kidogo.
Now, listen to me carefully.
Wakati jeshi la Daudi likijiandaa,
When David's army got made some preparation,
Biblia inasema mmoja wa watumishi wa Abigaili
the Bible says some of one of the servants of Abigail went to Abigail and said, Mother, Mother,
akamwendea Abigaili akamwambia, mama, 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 kuna watu wamekuja kumwambia bwana wetu na amewatimua.
there are people who came with the message to our Lord, and he chased them away.
Sasa ujue na uone utakachofanya,
Now understand, learn, and decide what we will do next.
maana yamekusudiwa mabaya juu ya bwana
Because it has been purposely negative to your husband and the entire household as well.
na juu ya nyumba yote. Kwa sababu Daudi alikuwa ameapa
Because David has sworn.
kuiteketeza nyumba yote ya Nabali hata
He swore to destroy the entire Nabal's household.
kutakapopambazuka asubuhi pasiwe na kitu kimesalia.
That in the morning when the sun rises, nothing should be found in the house of Nabal.
Nikuulize
And I desire to ask you today the question.
pale nyumbani kwako,
In your
Shida
When people see the needs problem, and they know your thinking and your intelligence,
na akili yako wanaijua, wanaweza kukuwaza kama mtu wa kukwambia kushughulikia tatizo,
will they be considered a point of notifying you before an event?
kwa sababu yule bwana wakati amemaliza kumwambia yule mama, alimwambia sababu kwa nini amemwambia mama na hajampata Nabali.
Because of that servant, the Bible describes that the servant told the wife and not Nabal.
Yule mtumishi anasema, maana huyu bwana ni mtu mbaya,
And the servant says, for this man is a bad man,
wala hafai kuzungumza naye.
and he is not a good person to talk to.
Yaani huyu baba wa hapa nyumbani kwetu hata kufaa kuzungumza naye hafai.
This father of this household, he is a man that you can't even talk and speak to him.
Huyu mama wa hii nyumba
And the woman of this house,
kusema naye ni kupoteza muda, si mtu anayefaa kuzungumza.
so to talk to him is wasting time. It is someone that you don't deserve to talk to.
Baada ya hapo, Abigaili akaamua kufanya uamuzi mzuri,
After that, Abigail did a very brilliant decision.
akakusanya vifurushi, zawadi, akakimbia kumlaki Daudi.
He collected the pastors and he ran to meet David.
Fungu la 25 mpaka fungu la 31
And verse 25 to 31
limejaa maelezo mazuri ya Abigaili ya kuomba msamaha.
is full of Abigail's apology to David.
Ninatamani niwape challenge ya kina mama na wadada.
I want to give you a challenge.
And homework.
You women who are here, ladies and sisters who are here, ninawapatia kazi ya kufanya hivi.
I'm giving you a homework. Go and read these verses.
Nendeni mlisome hili fungu la 25 mpaka 31.
Someni haya maelezo vizuri.
Read them carefully and tell me who is that particular man
Niambieni, ni mwanaume wa namna gani atanyanyua bado kumpiga mwanamke anayeweza kuomba msamaha kabisa?
who will still raise up her hand and strike the woman?
Ndani ya maneno ya ule msamaha,
In the words of that apology to him,
ndani yake kulikuwa kama kuna ukosoaji.
there was some criticism.
Yaani kama anamshauri Daudi, anamwambia bwana, hupaswi kujilipia kisasi.
And he's trying to convince them you are not supposed to appeal and avenge for this man.
Lakini kuna namna anavyomsema wewe hujisikii vibaya.
There is a way that Abigail speaks in the name of feel this tone.
Hujisikii kama umegomezwa gomezwa.
The tone is so silent in the feeling.
Hujisikii kama mtu kakuona wewe umefanya kitu mjinga.
The tone doesn't portray the ignorance of your soul.
Huyu mama, Biblia inasema alikuwa na akili njema.
Woman, the Bible testifies that she had a good understanding.
Baada ya kuwa amempokea, akaomba msamaha.
After he had received it and put a statement of apology,
Kuna mahala Daudi akasema, ibarikiwe sana hekima yako.
there is a place that David says, blessed be your wisdom.
Ukisikia mwanaume mwenye hasira anaweza kusema hivyo,
And when you hear that a man full of revenge in his heart can reach that particular stage, the problem is solved.
shida zimeisha hiyo Ukilitazama, twende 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 kijana wangu, twende kijana wangu. Ukilitazama fungu la 35 lina maneno hapa, nataka tena tusome kitu cha msingi.
In verse 35, there are two words that I want to underline here.
Daudi akapokea zile zawadi.
David received the gifts.
Alipomaliza kupokea zawadi,
And when he finished receiving the gifts,
sehemu ya mwisho ya fungu inasema, tazama, nimeisikia sauti yako,
the last part of the verse says, I have heard your voice
nami nimeukubali uso wako.
and respected your person.
Unaisikia tafasiri ya Kiingereza?
You hear the English translation.
Nimesikia sauti yako
I have heard your voice.
na nimeheshimu utu.
Yes, utu wako.
Sio utu, utu itakuwa dignity, si ndio? Hapa tunazungumza personality. Nimependa, nimependa, nimekubali tabia yako. Nimependa, nimependa ulivyo.
And respected your person.
I have respected your person. Nisikilize rafiki yangu.
Listen to me, my friend.
Kuna mdada yuko hapa anawaza sana.
There is a lady in our ministry thinking so much.
Kila mtu amenikaribia anakimbia.
Everyone who has approached me never finished the deal.
Kila mtu nikakaa naye baada ya muda anakimbia.
Everyone who approaches me leaves left me away.
Kuna uwezekano mkubwa rafiki yangu
There is a greatest possibility.
wapo watu wamekukaribia na wamesikia sauti yako,
There are people who have approached you and hear your voice,
lakini kwa bahati mbaya hawakuukubali uso wako.
and in a bad fortune they never accepted your person.
Kuna vitu ndani yako wameona,
There is a picture in you they have perceived.
kuna kaakili fulani ambapo sio kema kameonekana ndani yako,
There is a set of intelligence in you that was not And therefore, in that sense, no one accepted you.
Aliyeukubali. Inawezekana mkaka upo, wadada wanakimbia,
Probably here we have a gentleman in the church and ladies are running away.
wala usifikiri hauko salama.
And don't think that you are safe as you speak of women.
Nisikilize, wamekusikiliza, wamesikiliza,
Listen to me. They have heard your voice. They have listened to your talks.
hawakukubali.
They never accepted you.
Na hivyo ndio maana siku ya leo tunaitana kwa pamoja,
And that's why today we have been called all together.
kwa kuwa ndipo sababu ya kila mmoja wetu kukazana kuwa mtu bora kuliko alivyokuwa jana.
Because there is a reason in us to become a better person yesterday.
Maana ndivyo Bwana anavyokusudia maisha yetu yawe mema.
Because this is the way God expects of our good life to be.
Ni kwa sababu ya tabia zetu.
It is because of our forms of character.
It is because of our person.
Na kwa sababu ya utu wetu na jinsi tulivyo,
Viko vitu vingi sana tumekosa vibali machoni pa watu.
there are so many things that missing before the eyes of the world.
Wewe kuna fursa wanataka wakushirikisha ya pesa,
There are several opportunities of financial opportunities they want to approach you.
lakini kuna namna wameshakutazama wakakusikiliza
And there is a way these people have seen you and you, and they never accepted your person.
na hawakukubali uso wako, hawakukubali vile ambavyo wewe si mwaminifu kwenye pesa,
They never accepted the way you are cheating financially.
na kwa sababu hiyo hawakukushirikisha.
And in that particular sense, they never involved you and engaged you.
Akina mama, ninawaita kuwa watu
I am calling you people to be people of good standards.
Nataka mnisikilize.
I beseech you, listen to me this way.
Inawezekana furaha ya familia ikamtegemea baba,
There is a time probably the joy of the family depends on the father.
lakini nataka nikuhakikishie amani ya familia itamtegemea.
But I want to assure you the peace of your family depends on the mother, the wife in your hands.
Ukienda kukaa kwenye mji wowote,
If you go and live in a certain household,
mama wa yule mji asikukubali,
the wife of that, the woman in that particular household refuses you.
hata watu wengine wote wa familia waungane kukukubali.
Even if the entire household accepts you,
Ninakuhakikishia siku zako kwenye hiyo nyumba zinahesabika.
I assure you the days in that particular household are numbered.
Rafiki yangu Mugisha, nikwambie hivi,
Yes, my friend Mugisha, may I tell you something?
mimi tunaweza tukapatana mimi na wewe
We may be in good shape, good relationship with you, good friends.
tukawa marafiki, lakini kama wake zetu hawatapatana,
If our wives will never be on one page,
hakuna namna familia zetu zitapatana.
there is no any other way that our families will come on the same page.
Kazana ukazanavyo, wakusanye wakaogelee pamoja uwezavyo,
Try as much as you can. Collect them to a certain swimming pool as much as you can.
lakini ninakuhakikishia ushirikiano huo hautadumu kama wamama hawatakubali.
But I want to assure you that particular friendship won't last forever if women are not on one page.
But on the other hand,
But the other hand, upande mwingine,
lakini upande mwingine, kama akina mama wamepatana,
if women come in good terms,
gomeni mnavyogoma,
boycott the way you may wish, those particular families will be forever together.
hizo familia zitakaa pamoja. Akina mama mmeshika amani ya maisha yetu,
So women, you are holding the peace of our life.
akina dada mmeshika furaha za maisha yetu.
Ladies, our peace are in your hands.
Unapoendelea kukua kama binti wa Kiadventista, unajiandaaje kubeba hiyo jukumu?
As you grow up as an Adventist lady, how prepared are you to carry that particular responsibility?
Wadada kuwa wadada wa amani,
We are calling the Adventist lady to be ladies of good character.
wadada ambao vinywa vyao vikifunguka kunatoka
The ladies that when their mouth starts speaking words, there is hope and joy.
wakisema jambo kwa mtu wanabariki,
When they open their mouth to speak, blessings is proclaimed.
wakiingia kwenye maisha ya kijana wanatengeneza baraka.
When they reach out to gentlemen's life, they make blessings.
Akina dada watakaoolewa kwenye familia wakikuta zimepasuka, wao wawe ni watu wa kuziunganisha.
And these ladies, when they go to a broken family, they will make family.
Kristo anawaita akina dada kuwa watu bora zaidi katika nafasi hizo.
And Christ is calling ladies to be better person in your position.
Unajua inakuhitaji nini uwe hivyo?
You know what is the requirement for you to be so?
Katika kitabu cha Waamuzi yuko dada mwingine anaitwa Debora,
In the book of Judges, there is a lady called Deborah.
na hapa nataka niwaite akina dada kwa majukumu makubwa.
And now I want to call ladies in the very greater responsibility.
Debora ananyanyuka kama mmoja wa waamuzi 12 katika Israeli,
Deborah arrives as one of the judges of Israel, 12 judges of Israel.
lakini huyu ni mwamuzi pekee aliyekuwa wa jinsia ya kike.
And this is the only judge who was a female.
Nataka uzingatie neno pekee nimesema mimi.
I want to say, for you to know that the special
Biblia inavyomtambulisha haitaji swala la upekee wake kwamba ni mwanamke,
the Bible introduces her not with this peculiarity that was made.
wala mahala Israeli ilikuwa imepigwa na kunyanyaswa kwa miaka 20.
The Bible explains that Israel was defeated in the war for the past many years.
Na kwa wakati huu sasa Mungu akamuinua Debora.
And at this particular moment, Deborah was risen.
Debora alikuwa na sifa hizi ambazo natamani tuzichukue,
Deborah has the following characteristics that I want you to understand.
ambao waamuzi wengine wengi walishindwa.
All the characters that other judges missed.
Debora alilitegemea neno la Mungu,
Deborah depended on the word of God.
alisikia neno la Mungu, alitafuta neno la Mungu, na hilo lilimuongoza kushinda.
He listened to the word of God. He searched for the word of God. And it is that word that led him to victory.
Ikiwa tu kwake neno lilitoka kwa Bwana,
If to have the word came from the Lord,
haijalishi litaonekana haiwezekani kwa kiasi gani,
it doesn't matter how impossible it may look like.
kwake Debora lilikuwa ni neno la Bwana.
To Deborah, it was a accessible word.
Alipopata taarifa ya kwamba sasa ni muda wa kwenda kushinda vita,
And when he received the information and inspiration that is time to go and victory the war, and he went to the army chief commander, who was a man.
akampata kamanda wake mwanamume, akamwambia, sasa Baraka,
And he said to Barak, "We are going to fight the battle."
tunakwenda kupigana vita. Baraka akamwambia, tunaenda kupigana vita,
And Barak said, "Are we going for a battle?
sawa, mimi sikatai,
I'm not refusing.
lakini nitakwenda kwa sharti moja,
But I will go with one condition.
kama wewe utaenda pamoja nami.
If you will go with us."
Huu mambo wamemwelewaje?
How do you perceive this man?
Jamaa anaogopa kwenda vitani mwenyewe,
The gentleman he's afraid of going alone.
anaona akienda vitani mpaka aende na huyu mama.
So for I to go to the war and fight the battle, I have to go with you.
Lakini unajisikiaje wewe dada, kama wewe ndio ungekuwa Debora?
How will you feel and perceive if you are a Deborah?
Kwamba uko kwenye jamii mpaka watu wakitaka kufanya mambo wanasema hapana, hebu twende na Judy.
You are in a society when things want to be done, they say, "No, we must go with Judy."
Unajisikiaje ukiwa hapa kanisani na majukumu mengi wewe umeyaacha, na hata ukipewa kuna namna unayafanya kama unasema hata hivyo mimi ni mwanamke?
How do you feel? Even the responsibility that are bestowed upon your shoulders, you are doing them so lightly and so weakly just because you're a woman.
Miongoni mwa wanawake wakipewa majukumu hapa, hata tu kusoma fungu la kukariri,
Among many women who will be given responsibility, even reading the memory text,
wao wanaosikia wao kwa kuwa ni wanawake na watafanya kwa udhaifu kwa vile wao ni wanawake.
there are so many of them in the congregation who will perceive because they are females, they will do it in their weak, feminine way.
Lakini miongoni mwetu tunajua serikali imewaamini na imewapa nafasi kubwa,
But we know that even the government have given you
na huko mnafanya mambo makubwa.
and you do better things in the society.
Tokeeni katika kazi za Bwana. Mbingu zinatafuta watu ambao watajitahidi,
Come also and reveal yourself as you go forth God's way, because the heaven is looking for the women who will fulfill that job.
wanawake watakaojitahidi kuonekana ya kwamba wamekubaliwa na Bwana.
The women who will strive to be seen and perceived as accepted by the Lord.
Hata watu wakikaa wanatafuta mtu wa kumpa kazi,
And many people sit around looking for whom they shall commit this particular responsibility.
kuna mwanamke mmoja wanamuona anayejitahidi kuonekana ya kwamba amekubaliwa na Bwana,
There is in the midst of congregation, people see a white woman who strives to be perceived as accepted by the Lord to be bestowed this particular responsibility.
naye huyo wamkabidhi majukumu ya kufanya. Kwa sababu wadada, ninawakumbusha,
Ladies and sisters here, I remind you,
nimejua kabisa mtapambana siku mbili tatu, lazima uwe na kabando.
I know you strive for 2 or 3 days to have your own bundles, even fun.
Najua umesubscribe kwenye nani za fashion, well and good,
I know kama mmeingia na mnafollow kwenye Instagram, mitandao ya design, fashion na urembo.
well and good, lakini usiache lile lililo neno la Bwana,
Hiyo ni nzuri tu, si mbaya. But do not stop subscribing to the word of God.
kwa sababu hili ndilo litakalo kuongoza.
Because this is the word that will lead you.
Neno hili litakuongoza.
This word will lead you through.
Mhusika mwingine ambaye nataka kuzungumza habari zake,
Another character in the Bible that I want to talk about,
ninatamani kumzungumza Hana,
I want to talk about Hannah.
na huyu mimi natamani kumzungumza kwa mambo machache,
And Hannah, I want to point out few things in her entire life and stories.
kama ilivyo tamaa ya mdada yeyote.
Like the wish of any woman, Hannah got married to Mr.
Hana aliolewa kwa Elkana,
Elkanah,
lakini hakupata watoto.
but he never bare children with Elkanah.
Akaolewa mke mwingine, Akasemwa.
And Peninnah spoken. Spoke about Hannah, many of sentences.
Lakini katika Mungu kueleza katika shida yake,
But in the Bible writes, in the troubles of Hannah,
Hana hakumtenda ubaya.
when Hannah didn't do bad things to her.
Kuna mahala utaingia,
There are places you will enter.
kuna sehemu utaolewa, utawakuta watu, kuna namna watakutenga, lakini Bwana anakuita wewe bado kuwa Mkristo.
There are places you will be married. You will find people. They are where they will treat you. But still God calls you to stand firm as Christian.
Kuna wakati unapita kwenye changamoto.
Sometimes you pass through challenges.
Biblia nilikuwa nasoma haya mafungu vizuri. Huyu mama amefikisha miaka 80 hajapata mtoto.
I was reading carefully these words in the Bible. She reached her eight miaka 80 birthday.
Ninaielewa kazi anayoifanya kweli. Katika umri huu mkubwa,
In this old age,
jambo ambalo natamani mlielewe,
something that I want you to understand,
eti
that
huyu mama alikuwa bado anamuomba Mungu.
this woman was still praying to God.
Leo unanielewa?
Now you understand.
Nisikilizeni, ikiwa hujapita kwenye haja ya kuomba unaweza usielewe.
And if you haven't gone into the trial of praying so much, there are times you may pray because of something.
Kuna wakati utakuwa na jambo ukaomba, ukaomba, ukaomba.
You may pray because of something.
Kwenye maombi mnielewi.
In prayer,
Kuna mtu unaweza ukawa unamdai hela,
there is a person that you may be owing some money, and you look for money, and you again ask him to pay you, and you decided to,
ukamdai, ukamdai, ukamsamehe, ukaacha kumdai kabisa.
and you stop looking for that money again.
Hana aliomba, akaomba kiwango ambacho nafikiri ningefika mahala mimi unamsamehe Mungu.
Hannah prayed and prayed to an extent that if I was God, if I was the prayer, I forgive God for not answering me.
Basi swala la mtoto Mungu hilo nimesha kuelewa.
Yeah,
Hujasema kitu lakini nimeelewa ukiomba.
I know you are silent and I have understood you.
At 80 years of age,
Katika umri wa miaka 80,
this woman still could pray to God.
huyu mwanamke bado alimuomba Mungu ampe mtoto.
Tena sio kuomba polepole.
And it's not just a silent prayer, earnestly prayer.
Kwa bidii. Sasa watu wanasema ilikuwa nyakati ambapo watu walikuwa na dini, sio kweli.
This and sometimes think that that time people are so
Tukimuona kuhani Eli anasema wewe utaacha lini ulevi wako? Inakuonyesha
If you see Chief Priest Eli talking, when will you stop your drunkenness?
kuhani ana uzoefu wa kuwaona wamama kanisani wamelewa.
No, this chief priest is so experienced to perceive the woman who has been drunk, and I have ever seen that particular church.
Umeshawahi kuliona kanisa la hivyo wewe? Katikati ya watu kama hao, huyu mama alikuwa akimuomba.
In the midst of people, still this woman was praying to God.
Wanakwaya wameimba wanasema, nitainua macho yangu juu na msaada wangu unatoka kwa Bwana.
The choir has said to us that they raise up their eyes to see where my help comes from.
Kuna wakati tunamuita Bwana na tunachoka.
There are times you call for God and you come tired.
Mimi nimekuwa hapa, unaomba, kuna wakati maneno ya kuomba yanaishi,
I've been there. You pray. Some of the time the words went missing when you pray.
yaani unapiga magoti, unamwambia Mungu, unajua shida yangu,
You kneel down for a prayer and you just tell God, you know my troubles.
ninaomba neema yako kwa jina la Yesu, amen.
I just ask for your mercy and grace in Jesus' name.
Muda huo wala husemi Mungu wa Yakobo sijui wa nini.
That time you never mentioned the CV of Jacob's prayers and other prayers.
Wakati huo bado Bwana anatuita kumshiriki.
That time God still calls us to cling on Him.
Tutapata wapi akina mama wanaokung'ang'ana na maombi kwa familia yao?
Where will we find those particular women who will strive in prayer for their family?
Wakati familia nzima haiamini tena, wao watabaki kumtumaini Mungu.
When the entire family is never believing.
Wakati ambapo baba anaweza kuwa amerudi nyuma, yuko mama anasimama na kuliongoza kundi kwa Bwana.
When the father has backslided, there is a woman who continues.
Tutampata wapi mama wa namna hii?
Where shall we find such particular women?
Kristo anawaita wadada kujiandaa kwa Wakristo wa kweli.
Why? Christ is calling ladies and women who are here to become women of good character.
Mungu ameweka nguvu ya malezi kwa wamama
God has put parenting skills in you,
na amewapa nafasi ya kuwalea watoto kwa namna njema.
and He has given them that way to take care of If the ladies in this church will not take good care, it will be so difficult for Christian families to have Christian kids.
Ikiwa wamama na wadada hawatajiandaa kwa hili, itakuwa vigumu sana kuwa na familia zilizo na watoto wa Kristo. Ninawafahamu wamama ambao wababa wamerudi nyuma, hawakung'ang'ana na watoto,
I know the families whereby father backslided and the women also never take charge.
lakini akina mama walifanya hilo juhudi na watoto walikufa.
But the women took that particular charge and responsibility, and children overcome.
Nataka nikwambie kitu kuhusu Hana.
I want to tell you something about Hannah.
Alipopata yule mtoto
When he got that kid,
alimlea kwa malezi.
ya kiroho
He parented his child in Christian ethics.
kiasi ambacho kilitosha
To an extent that it was only enough
kuleta mtu duniani
to be a man in the world
ambaye anasimama kama kielelezo cha malezi bora.
who stands as an example of good parenting skill.
Nataka uelewe ya kwamba Samueli alikuwa katika mazingira maovu.
I want to tell you, Samuel lived and grew up in an evil environment.
Si mliambiwa alikuwa anapelekwa hekaluni kwa kuhani?
You know, he was being taken to the temple to Priest Eli.
Elders, unakumbuka kwamba ni watoto wa Eli walikuwa wanalala na wanawake kanisani.
Mzee wa kanisa, you remember that it is the children of Eli who were sleeping with women, committing adultery with women.
Hivi ungetegemeaje kwamba asingekuwa anawafahamu watoto wa Eli?
Do you think that Samuel didn't know all of this?
Hivi ulifikiri ni nini kilisaidia asiwe kama watoto wa Eli?
Do you think what made him not to be like Eli's children?
Hakuna kitu kingine zaidi ya mama huyu alisimama peke yake.
There is nothing apart from this woman who stood and did her responsibility.
Naomba nisikilize akina mama, akina dada.
I want to ask ladies and women of this church to listen to me.
Kuna mtu anaweza akaona tu mbona hamna shida, mambo yanaenda.
Someone may consider that everything is normal, regular, things are moving.
Uko wakati utahitajika kufanya jambo hujawahi kufanya kwa ajili ya mtoto wako.
There are times you will be required to do something beyond than what you have done for your son, for your children.
Kuna wakati itakulazimu kuamka usiku wa manane, saa 6, saa 7, saa 9,
There are times in your life you wake up in the midnight and you go to your children's rooms to play with them.
na utaingia chumbani kwa mtoto wako uombe. Kuna wakati utakuta shetani ameshapambana na amepenyana na mtoto wako, amemshika kwenye kona.
There are times you realize that your son or your daughter is cornered by
Huu ni wakati ambapo Bwana atakuita unyanyuke.
These are the time when God will call you to wake up from your sleep.
Usifikiri ilikuwa ni muhimu kunyanyuka kumnyonyesha usiku maziwa ya kimwili.
Don't you think that it's important for you to wake up to breastfeed?
Utalazimika kunyanyuka usiku kumnyonyesha maziwa ya kiroho.
You will also wake up in the midnight to feed, to breastfeed with heavenly milk, spiritual milk.
Akina dada, natamani muweke akiba ya neno moyoni mwenu
Ladies, ladies, I want to assure you that you put the word of God in your hearts
ili muwe na uwezo wa kutekeleza majukumu.
so that you will be able to fulfill this particular responsibility.
Wapo watu wanaoshindwa kuzingatia haya
There are people who want to take heed of this.
na hawa kufanana na mtu mwingine tunayempata katika kitabu na mtu mwingine ambaye anaitwa Delila.
When they stop taking heed of this particular word, they resemble the woman who we will talk about, who is called Delilah.
Delila alikuwa ni mwanamke ambaye alipendwa na mwamuzi mwingine anaitwa Samsoni.
Delilah was one of the women who got in contact with the judges of Israel called Samson.
Sitaki kuzungumza chochote kuhusu huyu mama zaidi ya sifa yake mbaya.
I don't want to talk many other things about this lady called Delilah apart from her bad character.
Huyu mama alikuwa ni binafsi.
This woman was selfish.
Kama kuna mtu anataka kutonisikiliza, anisikilize hapa.
If there's someone who wants to listen to me, just try to listen to me at this particular point.
Hata kama mama
This mama,
Delila
Delilah
amekaa na Samsoni.
was living with Samson.
Let me find this way of painting this picture.
Ngoja nitafute namna nzuri ya kuchora picha yake hapa Kariwa.
Wakaja watu
Men came.
wakaambia, bwana sikiliza, sisi tunataka kumuua huyu mume wako.
Listen, Delilah. We want to kill your husband.
Unaifikiria hiyo kitu hivi?
Do you hear the words?
Kwanza mtu akija kuongea na wewe anakuambia anakuwa amekuonaonaje?
If someone comes and steps to you to talk about killing your husband,
Yaani amekusikia sauti yako akauonaje uso wako?
how has he or she taken you and put you into his standards?
Ninaamini katika kakataa kwanza.
I agree, she refused.
Akasema wewe haiwezekani.
This is impossible.
Wakaambia wewe kuna hela,
No, this is impossible. They said, you, there is money.
kuna pesa hapa.
But we have got a portion of money.
Shilingi ngapi?
How much?
Milioni 3.
3 million.
Milioni 3 ndio uwe mimi.
3.
Ongezeni, ongezeni.
Increase.
Ninaamini. Sijasoma palipoandikwa.
I have never
Lakini ninaamini for any business they must be hard bargain.
Katika biashara yoyote huwa kuna kubageni.
Mpaka tukaona pesa inayotosha.
Until they meet at a certain value.
Nisikilize, kama mwanamke kwa namna hii kanaona penyewe, kanaona kila kitu ni dili.
This woman who saw and perceived everything as a deal.
Wakati Samsoni akimtazama Delila
When Samson was looking to Delilah,
anamuona kuna mpenzi
he sees that there is a beloved lady.
kenyewe, kakimtazama
When Delilah looked back to Samson,
kanaona dili inayokaribia kumachua.
sees a deal towards maturity.
Kakimtazama Samsoni,
And when this lady looks to Samson,
yani kanaangalia kama mradi unasumbua.
this project is so troublesome.
Kakimlaza magotini,
When Samson received a sleep on her lap,
kanamwambia nimegundua unipendi.
that lady speaks that I have because you don't love me.
Ni kama kanawasema kwamba hii imewekeza kwenye biashara mbovu.
I have invested in your wrong business.
Sikiliza vizuri, kuna mtu anacheka and you might be Delila.
Listen, somebody's laughing here. You might be not going to Delila mwenyewe. Sahi.
Mungu tusaidie, kwa sababu kuna kadada kamekaa
May God help us. There is a lady here in the church, and someone has come.
na kuna mtu amekuja anakwambia, bwana, mimi naona umri wa kuoa umekaribia.
And the gentleman purpose in the words that the time of marriage is hard.
Kenyewe kakiangalia hivi
And when the lady perceived that man in the proposal, perceived
kanaiona dili. Nataka nikwambie, jifunze kuwa kama Daudi
I want to tell you, learn to be like David,
ambaye utasikiliza sauti
of whom you listen to his words,
alafu uone utakubali uso wa mtu ama usimkubali.
and then perceive and then decide to accept the face of somebody.
Muombe Mungu usikusanye pamoja na kadada kanamna hii.
I pray to God that you are not bundled in the same group with the lady of this character like Delilah.
Kadada kanamna hii hakuna kitu mtafanya.
The lady of this nature, nothing will be achieved.
Kenyewe kama lengo lake
She focused on his own life
na kanafanya chochote kukamilisha lengo lake.
and perceive everything and
Hakajali mambo ya watu wengine.
to fulfill her own things and not the community needs.
Sasa wa PowerPoint unasinzia.
The PowerPoint lead us to the line. You are sleeping, eh?
Unaona wewe?
If you don't listen to me.
Hapo umeona hujanisikia nilichosema?
Yes, sir.
Hakajali mambo ya watu,
Doesn't take care of other people.
ili mambo yake yanakwenda basi.
As long as her selfish loving things are on place, ladies, listen to me.
Akina nisikilize. Kamtu ka namna hii, hata ukikalika kwenye kikundi,
A person of that nature, if you call her in a group, Kikoba group,
akiingia kwenye kikundi chenu, hamtakuja mjue ni lini kilikufa.
in a Kikoba group, you will never know when the group died.
Yaani ndio ndo kako hivyo tu, hakako sawa na Abigail.
That is the nature. That is her nature. It is not, she doesn't resemble Abigail.
Kadada ka namna hii kanafanana na Jezebel.
The lady of this nature looks like Jezebel.
Jezebel alipoletwa Israeli,
When Jezebel was brought to Israel, everything were corrupted.
kila kitu kikaingia shida, ibada ya Mungu ikaanza, mwisho na njaa ya miaka 3.5 ikaingia.
The gods worship and sacrifice. And in the end, 3 years of hunger.
Kakang'ang'ana kuhakikisha mambo yake, hata kama pesa zitaisha mfukoni.
She tried to use whatever resources.
Kakang'ang'ana kuhakikisha mambo yake yanaenda, hata kama mtabaki masikini,
Although it may remain poor, her selfish one must be fulfilled.
hata kama mtapata stress ulie ufe, hakajali.
Even if you are stressed to cry to death, she does not care.
Ni kakitu kanapotazama mambo yake yenyewe.
This is a person full of selfish ones.
Watu wa namna hii nawaita wasiwepo miongoni mwa Waisraeli.
People of this particular character, I'm calling their name and be part of Israel.
Kadada namna hii kanafanana na mke wa Herode.
The land of this nature looks like Herod's wife.
Eda, naomba unisikilize, ukiwa na kadada kamili,
If you have a life like this,
hata kulea watoto huwezi.
even parenting your kids becomes impossible.
Hebu imagine.
Hebu fikiri.
Eti baba amekwambia katoto, utataka zawadi gani?
The father asks the daughter, which gift do you want on your birthday?
Kadada kakauliza, nina mama nikamuulize.
And this lady asked her, I have a mother to go and ask, that is
Akamkuta mama aliyekaa anacheki vitu vyote kama dili.
And found the mama who sits with the deeds.
Akasikia kuna unaambiwa unapewa zawadi.
We are told that they given a gift. Yeah.
Sasa kwambia omba kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Let me tell you, just ask the gift of the head of John Baptist.
For what?
Kwa ajili ya kichwa cha nini?
This is the kind of a mother
Huyu ni aina ya mama
The future of her own child.
Hajali hata hatima na mbele ya maisha ya mtoto wake mwenyewe.
Yaani ilikuwa ni fursa ya mtoto kupewa zawadi ya kumkwamua maisha,
It was a time of giving the daughter the gift that will save her life and solve her.
lakini kwa sababu ni kabinafsi,
But because it's so selfish, it is selfishly looked into her
kakaangalia upande wake, kakaona kitu ambacho hakawezi kutunza hata kwa wiki.
and asked for something that she can't even keep for 2 weeks.
Ninawaita wadada wa Israeli,
I'm asking Israelites,
hampaswi kuwa watu wa namna hii, watu wanaoingia kwenye maisha ya mtu na kuleta vurugu, watu wanaoweza kukaa mkiwa na kikao chenu tu, siku akiwepo kikao hakiendi vizuri.
you are not supposed to be here this time. The people who enter into people's lives and bring chaos. The woman that when comes into a meeting and the meeting gets destroyed.
Na tabia hizi wako pia hata wanaume wako nazo.
Problem. And those characters also men have.
Yaani kadada kakiolewa kwenye ukoo,
If that lady can marry to a certain clan,
kila mtu anasema na ilaaniwe siku huyu mdada aliyochumiwa.
everyone says that comes be the day when this lady was proposed.
Kadada kakiingia kwenye tunakwambia kwenye kikoba.
And she joins you a kikoba group.
Sasa ufikirie kama kuna kila kikundi ukiongeza wewe mkikaa kimevunjika,
Oh, just think. If you have groups in society, kikobas, that whenever you are added,
unajiunga kwenye kingine nacho kinavunjika.
and you move from one kikoba that has died to another living one also died.
Unaweza usiwe wewe ni Delila,
Probably you may not be the one who is the problem, but you might be having Delilah's mindset, character, and set of behavior.
lakini una vitu vitu kwa Delila. Na kwa bahati mbaya kama mtu namna hii
And unfortunately, this person doesn't know how to.
hajui mkoa ukisikia kelele anaposema, yaani mimi ni mtu mzuri sana, tatizo tu hapa wanielewa, hapa waliwahi tu kuishi na mimi, sio kama wewe ndio hujielewi.
And when you listen to her, says, imagine I'm such a good person. Just people do not understand. They do not know how to live with me. It is not about people's problem, it is you.
Haiwezekani watu wote hatukuelewi,
It doesn't make sense that every people do not understand you.
ila wewe ndio unajielewa peke yako.
You are all understanding yourself.
Wewe ni changamoto, na hivyo unaitwa kubadilika, kwa sababu sisi Waisraeli tumeitwa kuyafanya maisha kuwa yenye ladha na sisi
You are a challenge by yourself. Every day you are called to change. Because we Israelites, we are called to spice life and not to defy life.
wewe uwe ni baraka utakapoingia mahala, utakapokanyaga furaha ikumbuke.
Let you be a blessing when you go. Wherever you step, joy might prevail.
Ikiwa hautakuwa mtu wa namna hiyo,
If you don't become that particular person,
fikiria utakuwa umeishi kwa sababu gani?
think, for what purpose will you be living?
Sitaki kula muda wenu mwingi,
I don't want to take much of your time.
nataka kumzungumza kahaba wa kiroho,
I want to talk about the
kahaba aliyeokolewa.
fornicator, the harlot who was saved.
Kitabu cha Yoshua sura ya 2
Joshua, in the book of Joshua, chapter 2,
kinamzungumza mama mmoja anaitwa Rahabu.
speaks of a woman called Rahab.
Rahabu alikuwa ni kahaba,
And Rahab was a harlot.
na ninakwambia hata tukikutana naye mbinguni atakwambia nilikuwa kahaba.
And if you meet her in heaven, she'll tell you, I was once a harlot.
Lakini kama ambavyo biashara hii unaijua sio ya kufanya waziwazi sana, ila watu wanajua.
And you know, this business is not the business that you commit openly, but people know you.
Kwa hiyo Rahabu alikuwa na biashara anayojifichia.
There was a business that Rahab had in secret.
Biashara alikuwa akijifichia nayo ilikuwa ni ya restaurant.
The business that she was hiding and make her things go well was a restaurant.
Kwa hiyo wanakuja wateja,
So the customers assembled for a meal.
wakisha kuwa wateja
After they are come, the customers of the first business cycle,
wanakuwa tena wateja.
they also become the other or secondary customers on the other lines.
Kuna sura za watu kama hatujaelewana,
There are people looking at me like if we are not making a connection.
lakini kuna kitu kimoja hapa.
But there's something here.
Wakati watu walipokuwa wakiingia kwenye biashara zake,
When people enter into her business ventures,
wapo watu waliokuwa wakizungumza stories, wanapiga story.
there are people talking around making some stories.
Mungu wa Israeli yule sio Mungu wa mchezo.
The God of Israel is not the God that you can take lightly.
Wamesikia anachowafanyia Waisraeli.
You know what he has done to Israelites?
Kama ilivyo kwetu leo,
Likewise as it is for us today.
ambao tunaweza tukasikia neno
The ones who may hear the word, and others leave it,
na wengine tukaliacha, lakini wengine wakalifanyia kazi.
and others take the word and work on it.
Na kisa cha mpanzi kinasema hao ndio udongo mzuri.
And the sowers, the
Huyu ndiye Rahabu.
This is Rahab.
Rahabu akawaficha wale wapelelezi walioingia.
But Rahab get hold and hide all these spies in the house.
Biblia inasema aliwapandisha darini.
The Bible tells us he took them to the upper room.
Alipokwisha kuwapandisha darini, muda kabla ya kulala,
In the upper room, the time before they sleep,
kabla ya kulala, akawaendea darini.
he went on the upper room. Rahab.
Umeshawahi kupanda darini pale?
Have you ever gone to the upper room?
Mimi natamani niwasaidie, ukiwa unasoma Biblia usipite maneno haraka haraka.
Yeah.
Yafikirie.
Just think, I don't want to pass by this quickly.
Muone mwanamke anayeweka viti anapanda darini.
Just think the woman in front and now you're on top of the room and see the upper room and see the woman coming.
Alafu jifikirie wewe umepanda juu, unaona mwanamke huyu anapanda darini. Safari hii Rahabu hapandi darini kutafuta mteja.
This time he's not going to the upper room looking for a customer.
Rahabu hapandi darini kutafuta mwanaume wa kulala naye.
Rahab is not going to the upper room to find a man to sleep with.
Safari hii Rahabu anapanda darini kutafuta wokovu wake na nyumba yake.
In this particular moment, Rahab is going to the upper room seeking for God's salvation.
Kama ambavyo Zakayo alipanda juu ya mkuyu,
The same way Zacchaeus went up the sycamore tree,
Rahabu anafanya juhudi za kutafuta wokovu.
Rahab strived to look for the opportunity to be saved.
Alipofika anaongea na hao watu,
When he is in the upper room speaking to these people,
anawaambia, Bwana, mimi nimesikia habari zenu na mambo ambayo Mungu amewafanya, tuliposikia mioyo yetu ikayeyuka.
he tells them, I have heard about you. And many things that God is doing to you and for you, our hearts were not.
Kwa kuwa Bwana Mungu wenu
For the Lord your God,
ndiye Mungu
He is God in heaven above and earth beneath.
katika mbingu juu na katika nchi chini. Ungekuwa umewekewa mikono ya ubatizo, huyu si wa ubatizo huyu.
If you are not a woman, this woman was to be baptized.
Anakiri ya kwamba Mungu yeye anamkubali Mungu.
She is confessing and accepting God.
Na baada ya hapo Rahabu anaomba wokovu.
And after that, Rahab proposes for an appeal to be baptized.
Watu hawa wakampa maelekezo,
And these people gave instructions.
wakamwambia, sikiliza,
And they told her,
tutakapokuja
the day when we come,
uwe umefunga hii kamba nyekundu kwenye mlango wako,
please tie this red scarlet on the door.
na itakuwa yeyote atakayekuwa ndani ya hii nyumba
And whoever who will be in this particular household, he will be saved.
ataokolewa. Rafiki, nisikilize, hatua ya imani.
Friend, listen to me as we make this faith, step of faith.
Biblia inasema walivyotoka tu,
The Bible says, as they just left,
waliambiwa tukija uwe umefunga.
the day when we come, let us.
Hawakumwambia watakuja lini.
They never told her when they would be approaching.
Mama walipotega mdomo, haya gari basi tutaonana.
When they said, "Die, we shall meet on that day."
Akageuka akafunga kamba.
And she turned to the door and tied a red scarlet.
Nisikilize rafiki yangu,
Listen to me, my friends.
yawezekana maisha yako yamejaa vitu kama vya Delila.
Probably your life is filled with things like Delilah.
Inawezekana maisha yako yamejaa vitu kama vya Rahabu.
Probably your things are full of Rahab's character.
Lakini ikiwa utakubali leo kufunga kamba nyekundu
But if today you accept to tie a red scarlet,
ambayo ni ishara ya kukombolewa kwa damu ya Kalvari,
which is a sign and symbol of being saved by the blood shed at Calvary,
Bwana atakuokoa.
God will save.
Na huu ni wito ya kwamba tutakazana
And this is the call that will strike.
kuchuchumilia msalaba,
That will be strike from the cross.
ambapo hapo sisi tunapata ujasiri wa wokovu.
That where we draw confidence for our own salvation.
Rahabu aliamua kuyabadilisha maisha yake.
That decided and power to change her life.
Wasomaji wa maandiko wenzangu wanaweza wakasema, mbona tuone hayo mafungu?
The same way the readers of the scriptures like me, they may say, we don't see those verses.
Ukisoma mwisho wa kisa
But if you read at the end of the story,
unagundua ya kwamba wale ndugu zake walikuja wakawa ndani ya ile nyumba,
we are told that
Mimi na wewe.
And let us just think. Meaning, Magedere, you have a lady who decided to be a harlot,
Elder uwe una binti ambaye ameamua kuwa kahaba. Pengine na wewe umefika mahali unasema yeye
and you have reached the point you raised up your hand and surrendered to her.
aje akwambie baba, maongezi na wewe.
And they come and say, you know that I have something to talk to you.
Bwana, nimegundua Mungu wa Israeli ndio Mungu.
I have discovered that the God of Israel is still the same God.
Na Mungu anatuokoa.
He is the God that saves us.
Amewapiga Waisraeli kwa sababu ya kutenda maovu maovu ikiwepo na uzinzi.
He has struck Israel with a lot of things in the wilderness, for many other things, including adultery.
Na ndipo hataki Waisraeli wawe wazinzi.
And he also doesn't want Israel to be fornicated.
Na ndipo mimi nimefikiri tujiunge nao.
And I thought that we should join hands with the Israelites.
Alafu mtu anayekwambia hivyo
And when the person who speaks to you
anakwambia sasa, ili tuokolewe
and says, for us to be saved,
inabidi muhamie mje kwenye nyumba yangu.
you are supposed to make a move to my own house.
Wakija wawakute humo, ndivyo mtakavyookolewa.
The day they come and find you in, that's the way you will be saved.
Sharti lako la kwanza lingekuwa lini hapo?
What would be the first conditions?
Ungekuwa kwenye nyumba ambao wanaume wanaingia na kutoka
Will you go and dwell in the house where man
kwa ahadi ya kwenda kuishi maisha yasiyokuwa na wanaume wakiingia na kutoka?
with the promise that no man will come again?
No, Rahabu must have changed.
Rahabu alikuwa lazima awe mtu aliyebadilika tayari.
Kwa hivyo mahala pale pakabadilishwa pakawa ni mahala ambapo si dhambi tena.
And that place was changed not to be a sinful place anymore.
Maisha yake yakabadilika yakawa si maisha ya dhambi tena.
Her life was changed not to be a sinful life.
Na kwa sababu hiyo, rafiki yangu mpendwa,
And in that particular sense, my brother,
Rahabu anapata nafasi katika orodha ya mashujaa wa imani.
Rahab find a place in the list of people who conquered enemy.
Ninampenda Mungu wangu asiyependa kutazama mchana wangu wa nyuma,
I love my God, the God that doesn't look to the past history.
yeye atazamaye pale ninapoamua kuchuchumilia msalaba.
He doesn't concentrate on the time and strive to the cross.
Ikiwa ataona nimeitumainia damu ya Kalvari
If he perceives that I completely surrendered my life to Calvary and accepted to be clothed by his righteous cloth, he accepts me as his son and daughter the same day.
na kukubali kuvikwa vazi la haki yake, yeye hunikubali kuwa mwanawe. Ndio wito wangu mchana.
And that is my call this afternoon.
Ninawaomba wana wa kiume kwa wa kike,
I call for ladies and gentlemen this year.
mtakaa lini katika maisha yasiyobadilika?
How long shall you stay in unchanged life?
Mtakaa mpaka lini mkiridhika
Up to when? How up to when will you sit and live comfortably with your own, with your character?
na tabia zenu? Je, hamwezi kufanya jambo na mkakazana kuwa watu bora kuliko leo?
Is there no any way you can do something to strive and become a better person?
Hakuna vitu unaweza ukaacha ukawa mtu bora zaidi?
Are there other things that you can forsake in your life and become a better person?
Mbona Yesu anakusubiri?
Because Jesus, all you see, Jesus has been waiting for you.
Kwa hiyo ninatamani kila mmoja wetu atafakari mchana wa leo.
And therefore, I'm calling everyone to think, contemplate about this particular message this afternoon.
Angalia mambo utakayotupa chini mchana wa leo uwe mtu bora.
Look and give account of things that you drop them in your life as you strive to become a better person.
Angalia tabia utakazotupa chini uwe mtu bora.
Look at the characters you have that will drop down in your life and to become a better person.
Itoshe kuishi
Let it be enough to live in your humbleness.
na saa ifike.
And an hour should come for you to change and contemplate on the cross.
Ninamwalika mzee wa kanisa Benjamin
I call upon the church elder David Yacob
kwa ajili ya ombi la kuwaweka wakfu.
for prayer to consecrate you as holy vessels.
Wakati mzee atakapokuwa akiomba,
As the elder will be here and pray,
usiache kuomba.
don't stop praying for your own life.
Mimi ninaweza nikasema sana, lakini siwezi jua ni nini shida moyoni mwako,
I may speak hours in so many ways, but I do not know what really troubles you.
lakini Yesu anajua.
But Jesus Christ knows.
Fanya zaidi na zaidi kumkaribia.
You strive on your way of Christian life to go nearer and closer to Jesus.
Kundi hili kubwa,
This big congregation,
mzee wa kanisa liweke mikononi mwa Bwana.
church leader, I ask you to consecrate and dedicate.
Tusimame tuombe.
To God. So let's
Tuombe.
Let's pray.
Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni,
Our Father and our God who live at heaven,
jina lako litukuzwe.
hallowed be your name.
Asante kwa sababu unatupenda.
Thank you because you love us.
Ndio maana umeruhusu sauti yako kusikika kwetu,
And that's why you have allowed your voice to be heard unto us.
kama ilivyokuwa kwa Rahabu,
As it was to Rahab,
na sisi mioyo yetu imeyeyushwa kwa neno lako,
we too our hearts are melted by your word.
na sisi tumeamua kufunga kamba nyekundu,
And we have decided to hang a red scarlet,
kujitambua na kutambulisha kama wale ambao wamekubali mpango wa wokovu ulioletwa kupitia Kristo.
to identify ourselves as people who have accepted the plan of redemption brought to us through Jesus.
Tunaomba utusamehe dhambi na makosa yetu,
We ask you to forgive our iniquities and our sins,
kwa sababu tumetambua vitu vya kuacha ili tuwe watu bora.
because we have set apart things to drop off to become better people.
Kwa sababu unatamani tuwe watu bora, tunatamani ubora huu.
That's because as you wish us to be better person, then we desire to see that greatness.
Tunaomba Kristo utufanye kuwa viumbe vipya sasa.
We ask you, dear Christ, to make us new creation.
Tunafurahi kwa ajili ya wokovu Kristo aliyoleta,
We are so joyous for the glory, for the work of for the saints of Savior that brought to us.
na tunaposimama chini ya msalaba,
And as we stand below, down the cross,
tunaomba utusaidie kubadilisha minyororo ya dhambi tumebeba miaka mingi,
may you help us to exchange the chains of sin and carried in our life.
na sasa hivi mchana huu tutoke na wimbo wa wokovu,
And this afternoon to pass with the victory
tutoke na wimbo wa ushindi.
song, the song of victory.
Ndivyo tunavyoomba tukiamini kwa jina la Yesu,
This is the way we pray, believing in Jesus' name.
amen.
Amen.
Bwana awabariki,
And God bless you
awajalie utu wema.
and give you a good mind.
Ninawasihi tu ya kwamba tutaendelea mchana katika makundi yetu.
I ask you to come back during the afternoon as well that class is got in our groups.
Na Mungu abariki